Hali gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media, tunatumaini uko poa, na kwa upande wetu nasi tuko poa kabisa. Katika video hii tumekuletea matukio 7 ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera. Ebana, kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa nyumbani kwake. Mara ghafla pindi ilipofika nyakati za usiku akaanza kusikia kuna vitu vinaanza kujigonga, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. And then this. Kijana yule alianza kusikia kulikuwa kuna vitu vinaanza kujigonga huko chumbani kwake, na alipokwenda kuangalia, cha ajabu hakuweza kukuta mtu yeyote ndani ya chumba kile. Mara ghafla pindi alipokuwa ametulia katika chumba kile akimtafuta nani ambaye alikuwa anagonga katika nyumba yake, cha ajabu akaona mlango wa choo unaanza kujifunga na kujifungua. Alipokwenda kuangalia hakuweza kukuta mtu yeyote chooni kwake. Kijana huyo baada ya kuona hayo alikimbia eneo hilo kwa sababu lilikuwa sio jambo la kawaida kutokea katika nyumba yake. Alipotoka hapo akaenda kwa majirani zake akawaelezea nini kile ambacho kilikuwa kinatokea katika nyumba yake, na ndipo akawaonyesha video hiyo ambayo alikuwa anairekodi kijana yule, na ndipo alipoamua kuchukua video ile akaiupload katika mtandao wa YouTube. Kuna baadhi ya watu wao walicomment akasema kwamba huenda video hiyo imepangwa, yani huenda kaicheza, na kuna wengine wakasema kwamba ni kweli mambo hayo mara nyingi hutokea. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na police officer ambaye siku hiyo alikuwa anapita saa 9 usiku katika barabara hiyo. Mara ghafla alipokuwa njiani akashangaa kuona kulikuwa kuna binti mmoja ambaye alikuwa amesimama katikati ya barabara. Mara ghafla binti yule akaanza kupaa angani. Observe.
Polisi yule alishindwa nini cha kufanya, akabaki akimwangalia binti yule anachofanya eneo lile. Binti yule ilionekana alipaa kidogo na kisha akarudi tena, na ndipo baada ya muda binti yule akapotea kusikojulikana. Na ukiangalia vizuri, binti yule ile sehemu ambapo alipokuwa amesimama kulikuwa kuna moto ambao ulikuwa unaendelea kuwaka. Polisi yule alipotoka hapo akakumbuka kuwa kulikuwa kuna dash camera ambayo ilikuwa inarekodi tukio zima, na ndipo akaamua aiposti video hiyo. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Je, polisi yule alifanikiwa kurekodi jini ama ni nini? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamua kwenda kuingia katika Google Map, na ndipo akaona asearch makaburi yanayojulikana kwa jina la Martha Chapel Cemetery, na ndipo alipoingia katika makaburi hayo, cha ajabu akafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu. Did you see that? Bana, hicho ulichokiona ndio hicho kijana huyo alichofanikiwa kukikuta katika mtandao wa Google Map. Kijana huyo aliingia katika makaburi hayo, na ndipo alipokuwa akiangalia angalia maeneo hayo ya makaburi, akaona kulikuwa kuna sura ya binti ambayo ikiwa inamtazama, na sura hiyo ilikuwa imejificha nyuma ya mti mmoja. Did you see that? Watu wengi waliogopeshwa sana baada ya kuona tukio lile, maana inasemekana kwamba tukio lile ni la kweli wala halijaeditiwa chochote. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Unaweza kutoa maoni yako hapo kwenye comment, vile nini unafikiria kuhusu tukio hili. Tukio hili lilifanikiwa kunaswa na CCTV kamera. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. Kulikuwa kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa amelala katika chumba chake. Mara ghafla CCTV kamera ile ikafanikiwa kunasa mambo ya ajabu. Ebana, umeona kilichotokea? Mtoto yule alivutwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwenye kamera, na mtoto huyo akavutwa mpaka katika chumba kingine na kisha mlango ukajifunga. Did you see that? Mtoto huyo alikuwa anashangaa nini kinachomvuta. Alipoangalia hakuweza kuona kitu chochote. Mara ghafla kitu kile kikaanza kumvuta mpaka katika chumba kingine. Je, kwa upande wako unafikiria nini? Imeeditiwa ama ni reality? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo aliona aende kutembelea katika jumba ambalo lililoachwa kwa muda mrefu nyakati za usiku. Mara ghafla pindi alipofika eneo lile akaanza kuona mauzauza. Watch.
ここは広いよね。うわ、すごい。散乱してるよ。あれ？洋平ドア閉めてたっけ？
いや、閉めてないですよ。
Umeona sura hiyo? Kumbuka vijana hao walikuwa ni vijana wawili waliokuwa wameingia katika jumba hilo. Mara ghafla pindi walipokuwa wanaendelea kujirekodi, cha ajabu wakaona kulikuwa kuna sura nyingine ambayo iliyojitokeza katika mlango ule ambao ulikuwa una kiza ndani yake. Did you see that? Vijana wale baada ya kuona sura ile waliogopa sana, na ndipo wakaanza kupiga kelele huku wakikimbia huku na kule kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Vijana wale baada ya kunasa tukio lile wakaona waondoke eneo hilo kwa sababu imeshakuwa ni hatari, na ndipo walipofika manyumbani kwao wakaona waposti video hiyo. Je, kwa upande wako unafikiri vijana hao walifanikiwa kunasa mzimu ama ni jini ama ni kiumbe gani? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kunaswa na CCTV kamera ambayo ilikuwa imetegwa katika ofisi moja, na siku hiyo ilikuwa ni usiku. Cha ajabu ikaonekana kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa anacheza cheza eneo hilo, na kiumbe huyo kilikuwa kinaonekana ni kivuli cheupe ambacho kilikuwa kinacheza eneo hilo.
E, sad ću pogledati.
Ne pojavljuje se, bre, bre,
Evo ga. Evo uđe dežurno.
Ne, u dežurno, dole ode. U trojku kod mene.
Dole ode, dole. Uvatio ga. Gledaj sam, evo će, gledaj sam.
Izađe kao iz zida.
Ti sad u dežuru uđe.
To mi žena jedna tako pričala da nju pratila kad išli na vašar. Ja sam se zajebao, kao Dragoš ide po baterijama i ide za njim.
Kivuli hicho kilionekana ni kama kivuli cha mtu ambacho kilikuwa ni cheupe na kilikuwa hakionekani vizuri. Kivuli hicho kilionekana kinatoka katika jumba ambalo lilikuwa upande wa kushoto kinaingia katika jumba ambalo lilikuwa upande wa kulia, na kisha tena kinatoka huko upande wa kulia kinaingia tena upande wa kushoto. Kilikuwa kinapita pita mara kadhaa na kisha kikatulia hapo katikati, na baada ya muda kivuli kile kikapotea kusikojulikana. Vijana wale baada ya kukuta tukio lile lililokuwa linarekodiwa na CCTV kamera, na ndipo wakaona walichukua tukio hilo wakaliposti katika mtandao wa YouTube. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba ni kweli tukio hilo halijaeditiwa, maana inaonekana kabisa ni uhalisia, na kuna wengine wakasema kwamba sio kweli, huenda video hiyo imeeditiwa. Je, kwa upande wako unahisi nini? Video hiyo imechezwa ama ni reality? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. Ilionekana kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anapita katika njia hiyo. Mara ghafla nyuma yake ikaonekana kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa anamfuatilia nyuma. Did you see that? Kijana yule pindi alipokuwa anapita eneo hilo, mara ghafla nyuma yake ikaonekana kulikuwa kuna kivuli kama cha mtu ambacho kilikuwa nacho kinamfuatilia. Hatukujua nini kilichoendelea, maana video hiyo iliishia hapo. Je, kwa upande wako unafikiri CCTV kamera hiyo ilifanikiwa kunasa jini ama ni mzimu? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunafikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Unafikiri nini?
Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.